Ni time ya 255 255.
Hawa ni moja kati ya machizi ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye game la Bongo Flava. Namzungumzia Muki na Freddy Wine, wasanii ambao wanaunda crew ya Makomandoo, au tuseme walikuwa wanaunda crew ya Makomandoo kabla washikaji yao kuamua kwenda solo tangu mwaka jana, na zilikuwa ni chini chini ya maji, no official statement, mpaka wiki iliyopita mzee baba Muki alipoamua kudropisha ngoma yake mpya audio na video. Hivi ni kitu gani hasa ambacho kimepitia hapo kati mpaka wameamua kwenda solo cause? Kuna tetesi kitani zinadai kwamba eti walikorofishana kipindi ambacho walikuwa wanaishi pamoja, na kuna tetesi pia zinadai kwamba eti baada ya wao kumlipa dalali wa magari milioni 7 kwa ajili ya gari, dalali akasepa design na wazfa. So kipi ni kipi? Mzee baba Muki akaona isiwe kesi, ikesi imalize kupitia 255.
Hamna, hatujazinguana hivyo. Kwa sababu kwa kuzinguana hivyo tunazinguana toka 2011. Lakini tulikaa, tuliweza kustiki miaka 6 tena. Mimi nafikiri imefika wakati ambao ndo mwenzangu aliung'ang'ania wakati. Maana yake ilifikia hatua hadi tunabishana, tuko hoteli tunabishana. Bwana tusitoe kwanza, tusianze kutoa kazi ya moja moja, tuanze kwanza kutoa kazi ya Makomandoo, then tutoe kazi ya moja moja. Lakini kang'ang'ania, nikasema basi kukutana tukutane, kwa sababu sasa hivi kila mmoja yuko na busy na kazi zake. Always ndio tulikuwa tunaishi hivyo, tunapanga geto moja, tunachanga hela. Yaani hela na mimi hela, tulikuwa tunasogeza maisha. Ikafikia hatua mimi kwangu yeye kwake. Sababu nafikiri atakuwa anaijua mwenzangu, mimi mwenyewe sijui kwa nini yeye mpaka akashikilia tuanze kazi kila mmoja atoe solo. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa nasikia yupo tayari ana management. Mimi bado niko kimpango wangu.
Ataka kwa kuyumba.
255.
Na watayarishaji wa muziki Abidadi na Mensen Selector wiki wamesambaza pishi lao walolipiga mande kuanzia beat mpaka vocals. Pishi linaitwa Nyama. Hivi ilikuwaje kwaje washikaji zetu hao wakaamua kukaa kwenye ngoma moko? Abidadi anawakilisha Square Music na Mensen Selector anawakilisha The Fatality Studios. Mbona kama wamekuwa na roho smart sana licha ya kuwa ni washindani wa kibiashara. Abidadi akone sio kiasi, apige story na 255.
Kolabo yetu hii ya Nyama nikiwa na ndugu yangu Mensen Selector, lengo kubwa ni kuwaonyesha maproducer upcoming, lengo kubwa kuwaonyesha mafans ambao wamezoea Abidadi kumsikia katika saundi za uimbaji tu, nikiwa namaanisha mipigo pigo fulani hivi ya kimwambao mwambao. Watu wengi sana hawajui Abidadi kama anafanya muziki ya tofauti tofauti, na hawajui pia Abidadi kama anaweza akafanya pia muziki ya hip hop. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya hii collaboration ni kuwaonyesha maproducer wenzetu ambao wako na wengine ambao wanakuja, kwamba umoja ni kitu kizuri. Hapa nyumbani kuna hiyo tabia ya maproducer kutokushirikiana, lakini ni maproducer wachache sana ambao wanapeana ushirikiano. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya kazi na Mensen ni kuwaonyesha maproducer wenzetu karibu tunaotakiwa kuwa nao, na pia vile vile kuwafurahisha mashabiki zetu kwa kitu ambacho tuko nacho, wengine ambacho hawajui kama tuko nacho. Kwa hiyo hayo ndo malengo makubwa. Hivyo tunashukuru nyimbo imepokelewa tofauti na tulivyotegemea. Tunaomba waendelee ku request kwenye social media ili kazi iweze kwenda vizuri, lakini kazi nyingine zinakuja, tunaomba support. Yeah, mzee baba.
255.
Mmoja kati ya best comedians ndani ya mipaka Bongo Tanzania na nje, namzungumzia Joti. Wiki iliyopita yeye pamoja na mwanae Mpoki walitimiza miaka 19 tangu aanze pamoja game na vitu kama hivyo, mpaka baadaye wakaunda kundi la The Comedy na kuwasa kwenye TV stations. Miaka hivi karibuni wakapumzika na kufanya project ya moja moja, unajua zile. Hapo kati tunafahamu kuwa kuna wingi sana comedians kwenye mitandao ya kijamii, hasa siku hizi vitu vinaitwa parody. Hawa ni wachekeshaji kwenye mitandao ya kijamii, wapo wengi sana. Miaka 19 kwenye game sio mchezo, mpaka leo machizi wako. Joti ana ushauri gani kwa vijana wenzake?
Mimi nina vitu vingi sana vya kuambia, na inapopatikana nafasi aidha kwa kukutana nao tunashauriana, lakini ni wajibu wao kuingia, kwa sababu ndiyo tasnia au ndio namna ambavyo dunia inahitaji, kwa sababu hata kipindi kile ambapo na watu wanatazama TV, vijana wengi pia walikuwa wanaangalia, wanataka kazi zao zionyeshwe kwenye TV, wengi tu. Na sawa na sasa hivi kwamba kutokana na watu wanaonyesha comedy zao tofauti tofauti kwenye mitandao, parody hivyo. Mimi kikubwa nataka tu kuambia ni kwamba wajue wanachokifanya, wasifanye tu kwa sababu tu nafanya. Unajua shida ya sisi vijana ambao tunakuwa na talent, Au vijana wengi wanakuwa na talent huwa hawajui mimi naenda wapi, naenda kufanya kitu gani, kwa sababu ipi. Na ndio maana unakuta asilimia kubwa sana watu wanakuwa na idea pasipo kujua kwamba hii idea inatakiwa nikaisajili COSOTA before kumwambia studio kwamba mimi na kitu fulani. Yaani umeelewa? Yaani unakuta asilimia kubwa ya vipindi vingi vya kwenye TV, angalia, unakuta vipindi vinakwenda alafu vinakufa. Kwa nini vinakufa? Kuna idea za watu zinaibiwa pasipo wenye idea kuelewa kwamba mimi natakiwa idea yangu nipeleke wapi nikaisajili, ili ninapokuwa naiona kwenye TV najua hii ni haki yangu na ni kazi yangu. So mimi nakueleza ile idea, unakuta idea inachukuliwa inapelekwa sehemu, na kwa kutokujua kwamba mwenye ile idea alikuwa anafikiria nini kwenye ile kazi, unakuta kazi inaenda alafu inakufa. So ndio maana vijana wengi wamekimbilia huko kwenye hizi mitandao.
255.